Wiki hii imekuwa wiki ya watu kushukuru,
This has been a week for Thanksgiving,
na mimi nimekuwa nikifikiria sana.
and I've really been thinking
Kuna watu wengi wamefanya kazi nzuri sana katika maisha yangu,
there are many people who've done tons of good work in my own life, and I've come from far off.
na nimetoka mbali, na Mungu amekuwa mwema kwangu.
God has been good to me.
Niliambia jamii yangu siku ya Alhamisi,
I told my family on Thursday,
Mungu akiniita wakati huu,
if God was to call me home this time, I have no complaint.
sina malalamiko. Amenibariki, amenisaidia, na nitaenda kwa furaha kisema asante Bwana.
He's blessed me. He's helped me. I will go home happy. I'll be saying, Lord, thank you.
Mungu amekuwa mwema kwangu.
God has been good to me.
Kumekuwa na mambo mazito, mengine magumu, lakini Mungu amekuwa kwangu.
There have been heavy things. There have been some struggles, but God has been good.
Nakumbuka daktari ameniangalia,
I remember the time the doctor looked at me and he told me, you don't have much longer to be here.
akaniambia wewe huna maisha mingi hapa sana, wakati wako ni kidogo.
You have very short time to be here.
Lakini Mungu akasema bado, bado, bado.
But God said, you still have some time.
Haleluya!
Praise the Lord.
Mungu ni mwema.
God is good.
Siku zingine naamuka na mimi sifikiri Mungu kabisa, hata sitaki kuomba na sitaki kusoma Biblia, lakini bado ananipatia pumzi.
There are days I wake up and I'm not even thinking about God. I don't even want to pray. I don't want to read the Bible. But God still gives me the breath of life.
Saa ingine naamuka nanungunika,
Sometimes I get up, I am complaining.
sijui naumia hapa, sijui naumia hapa, sijui nini, sijui hao watoto wanafanya nini, sijui sasa huyu bosi wangu ananisumbua.
I'm complaining of the pain. Pain over here. Something. What about the children? I don't even want to deal with my boss anymore.
Lakini Mungu bado ananipenda.
But God still loves me.
Haleluya!
Praise the Lord.
Ni kwa neema yake Kristo
It's because of the grace of God to wake up and to wake to walk, and your eyes are open, and you can say, this is my wife, these are my children, this is my house.
kuamuka, alafu natembea, alafu macho inafunguka na unaona huyu ni mke wangu kweli, na hao ni watoto wangu, na hii ni nyumba yangu. Haleluya!
Praise the Lord.
Mungu amekuwa mwema.
God has been good.
Si kwamba kuna matatizo, iko.
It's not that there are no problems. There are.
Kama unaishi kwa huu mwili, maneno iko.
If you are living in this body, there are lots of things.
Na kama umepita miaka 50, pole sana.
And if you are beyond 50, sorry, you are now descending.
Umeanza kuteremka chini sasa. Akina Adasa wanapanda.
Like in the dancer is ascending, going up.
Wanapanda, wanapanda. Misuli iko.
There are muscles.
Kiona ya Justin iko.
If you look at Justin, he has muscles.
Yangu inaenda.
His muscles are wasting away.
Hata niende gym mara ngapi inaenda chini.
Even if he goes to the gym, his muscles are wasting away.
Inaenda chini.
They're wasting away.
Siku hizi nitaenda utasema tutoe meno, sema hapana, acha meno yangu.
These days the doctor is like, oh, we need to pull out your teeth. I was like, no, I just want to keep.
Saa hii hata sitaki kuona daktari.
Right now, I don't even want to see the doctor.
Kwa sababu kila wakati nikienda anaona shida na mimi.
Because every time I go, he only sees problems with me.
Kila nikienda na macho yangu atasema macho yako inaharibika, sitaki kusikia hiyo.
If I show him my eyes, he tells me, your eyes are bad. I don't want to hear that.
Nikifungua mdomo anasema toa hicho, mimi sitaki uone meno yangu.
If I open my mouth, he says, your teeth have a problem. I really don't want you to see my teeth.
Yaani kila kitu ni kibaya na mimi.
Everything is going bad.
Kwa hivyo mimi sitaki kuona daktari.
So I don't want to see the doctor anymore.
Lakini nyinyi vijana mnapanda.
But for you, the youth, young people, you are ascending.
Kwa hivyo mimi nikiamuka na nikitembea nasema haleluya, Mungu ni mwema.
So when I wake up, I walk, I say, praise the Lord. God is good.
Kwa hivyo leo tunataka tusome katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza
So today we want to look at the book of 1 Thessalonians, chapter 5
mlango wa 5 mstari wa 18.
and verse 18.
Tutasoma kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, na kwa ajili ya baadhi ya mama yetu hapo tutasoma pia kwa Kinyarwanda ili pia na yeye aelewe.
We shall read in Swahili, in English, and because of some of our mothers here, we shall also read in Kinyarwanda.
Wathesalonike wa kwanza
1 Thessalonians
mlango wa 5
chapter 5,
mstari wa 18.
verse 18.
Tutasoma kwa Kiswahili kwanza.
We shall first read in Swahili.
Sijui nani ana Kinyarwanda. Okay. Alafu Beni atasoma Kinyarwanda. Wacha nisome Kiswahili alafu Amili atasoma Kiingereza alafu tutakuwa Kinyarwanda. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 20. Wacha nianzie mstari wa 16. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msizimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, Ishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Okay.
First Thessalonians chapter 5, reading from verse 16. First Thessalonians chapter 5, verse 16, the Bible says, "Rejoice evermore, pray without ceasing, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Quench not the spirit, despise not prophesying. Prove all things, hold fast to that which is good. Abstain from all appearance of evil, and the very God of peace sanctify you wholly. And I pray God, your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ."
Thank you.
Dusome mu izina rya Yesu, Abatesalonike ba mbere 16. Mwishimire iteka, musenge ubudasiba, mu bibaho byose muhore mwishima, kuko ari byo Imana ibashakaho muri Kristo Yesu. Ntimukazimye umwuka w'Imana, kandi ntimugahinyure ibihanurwa, ahubwo mugerageze byose, mukundire ibyiza, mwirinde igisa n'ikibi cyose.
Amen. Ni kivichosi. Hata tunasema hivyo.
In everything.
Everything bad, is that right? Mwirinde ni kivichusi. That's Maragoli. Yeah.
That sounds like my...
Okay. Sasa
So,
hii ndio taka tuzungumzie.
this is what I would like us to talk about.
Kwamba tushukuru katika kila yote.
That we may give thanks in everything.
Unajua Biblia inasema katika siku za mwisho
The Bible says in the last days,
baadhi ya shida ambayo utakuwa nayo
some of the problems we will experience
ni kukosa kusema asante.
is lack of thankfulness.
Wacha nisome Biblia.
Let's read there.
Timotheo wa pili mlango wa 3
2 Timothy chapter 3, let's read.
mstari wa kwanza hadi wa pili.
We shall read verse 1 and 2.
Lakini ufahamuni neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi.
This know also, that in the last days perilous times shall come. For men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to their parents, unthankful, unholy.
Yaani hakuna kusema asante. Hakuna kusema asante.
Meaning there's no saying thank you.
Ukipatia mtoto peremende,
You give your child candy, instead of saying thank you,
badala ya kusema asante, sema hii tu, hii ndio umenipatia hii tu.
tell you only this, is this all you're giving me?
Kitumia mtu pesa nyumbani,
If you send somebody money back home,
anasema hii ndio umetuma tu, sasa hii itafanya kazi gani?
tell you only this, this is all you've sent, what can this do?
Na umejinyima
Yet you have denied yourself to help them.
ukamsaidia. Nilikuwa na rafiki yangu huko Kenya, kuna kitu kinaitwa M-Pesa.
I had a friend back in Kenya, we have something called M-Pesa.
Ukitumia mtu pesa, akitoa hizo pesa analipa kitu kidogo kwa M-Pesa.
If you send somebody money, they get out the money, they pay something very little to M-Pesa.
Sasa huyu rafiki akamuuliza mwenzake, nisaidie na pesa.
So a friend asked, please give me some money.
Akamtumia pesa
This friend sent that friend some money
ili ya kusaidia.
so that they could be helped.
Anamwambia na hii ya kutoa iko wapi?
And he was telling him, okay, you see, you also need to give me the payment, the little bill to pay for getting out.
Ninakusaidia.
I'm helping you.
Ninakutumia pesa za kusaidia.
I'm giving you money,
Na tena unataka nikutumie za kutoa pesa zenye nimekutumia kukusaidia.
but you also are expecting me to send you money to pay to help you get it out.
Sasa rafiki yangu akamwambia, anaitwa Kevin, akamwambia Sio Kevin wa hapo, Kevin mwingine.
So my friend told him,
Akamwambia nitumie pesa zangu.
He told him, you send that money back, then I will send you some for but he never sent the money back.
Nitakutumia na za kutoa. Alafu hakutuma. Kwa hivyo hakuna kusema asante.
So there is no saying thank you.
Asante. Kusema tu asante.
Just saying thank you.
Asante kwa kunisaidia.
Thank you for helping me.
Asante kwa kuja leo.
Thank you for coming today.
Asante kwa kuniita.
Thank you for calling.
Asante kwa kupika chakula mama.
Thank you for cooking today.
Asante kwa kununulia shati.
Thank you for buying this shirt for me.
Asante.
Thank you.
Hiyo tu.
Just that.
Asante.
Asante, thank you.
Mara ya mwisho uliambia mtu asante ni lini?
When was the last time you told somebody thank you?
Nimeshukuru sana, asante.
Just told him, I'm very grateful, thank you.
Biblia inasema tushukuru kila wakati.
The Bible says we should give thanks at all times.
Wakati gani?
What time?
Wakati mzuri, wakati mbaya, wakati umefurahi, wakati unapitia mambo gumu, wakati uko mgonjwa, wakati uko mzima, wakati umekuongeza mshahara,
During the good days, during the bad times. When you're happy, when you're going through trouble, when you're sick, when you are well, when you have been up, when they have given you a raise, when you have no work.
wakati umefutwa kazi. Asante.
Thank you.
Turudi katika somo letu la leo.
Let's go back to our reading today.
Wathesalonike wa kwanza
Our First Thessalonians chapter 5,
mlango wa 5 mstari wa 18,
verse 18.
kwamba mshukuruni kwa kila jambo.
In everything give thanks.
Kila jambo imaanisha kila jambo.
Everything means everything.
Kwa Kinyarwanda ni vyose.
In Kinyarwanda we say vyose.
Kwa Greek ni vyote tu, kama ni vyote.
In Greek they also say vyose.
Hawasemi vyose, but it's everything. Kwa hivyo ni kila kitu.
So it's in everything.
Yale ambayo unapitia,
Whatever you're going through,
kuna mazuri unaweza kuangalia ndani.
there's some good that you can see from there.
Kasema Mungu, ingawa niko mgonjwa,
And so you can say, Lord, even though I am sick,
lakini hakuna mipira katika mwili wangu.
but I don't have tubes coming out of my body now.
Mungu, ingawa sina kazi,
Lord, although I don't have work,
lakini nakushukuru nipata chakula leo.
but I'm grateful that I had food today.
Kuna kitu naweza kusema asante.
There is something to be thankful for.
Si kwamba hakuna shida katika maisha yako,
It's not that you don't have any problems in your life,
ni kwamba kuna mazuri tena katika maisha yako,
but it is that you also have good in your life, and you can be thankful for that.
na unaweza kusema asante. Kwa hiyo anasema kwa kila kitu.
So the Bible says in everything,
Huyu mtu ambaye anaandika,
the person who is writing this,
anaandikia kanisa la Wathesalonike.
writing to the church at Thessaloniki,
Hili kanisa lilikuwa limejitolea sana,
this church had given itself.
lilikuwa limemsaidia sana.
The church had helped him much.
Hebu tuangalie Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3.
Look at 1 Thessalonians chapter 1, verse 1 to 3.
Paulo na Silvano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lilio katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo, neema na iwe kwenu na amani. Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu na ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na udhibiti mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zenu kwenu kwa ajili yenu. Up to verse 5 alone.
Paul and Silvanus, reading 1 Thessalonians chapter 1 from verse 1. 1 Thessalonians chapter 1 from verse 1. Paul and Silvanus and Timothy unto the church of the Thessalonians, which is in God the Father and in the Lord Jesus Christ. Grace be unto you and peace from the God our Father, from God our Father, and from the Lord Jesus Christ. We give thanks to God always for you, making mention of you in our prayers, remembering without ceasing your work of faith and labor of love and patience of hope in our Lord Jesus Christ, in the sight of God and our Father. Knowing, brethren beloved, your election of God.
For our gospel came not unto you in word only, but also in power and in the Holy Ghost, and in much assurance, as ye know what manner of men we were among you for your sake.
Kwa hivyo anawaandikia
So he's writing to them.
hawa watu, sio kwamba wana udhaifu,
It's not that they are weak people.
tayari wamejidhihirisha
Already they have showed themselves that they are loving people.
kwamba wana upendo, kwamba ni watu wa kusaidia, lakini anawahimiza.
They are people who can help. But he's encouraging them.
Na Paulo anapopitia mambo haya yeye mwenyewe
And as Paul goes through these things himself,
anakabiliana namna gani na mambo haya?
how does he handle these things?
Katika kitabu cha Wafilipi
In the book of Philippians, he tells them this.
anawaambia hivi. Wafilipi mlango wa 4
Philippians chapter 4, verse 4.
mstari wa 4 na mstari wa 11 hadi 13.
Verse 4 and verse 11 to 13.
Wafilipi mstari wa 4,
Philippians chapter 4.
furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini
Rejoice in the Lord always. Again I say rejoice.
kila wakati.
All the time.
Halafu mstari wa 11
Verse 11.
anasema hivi,
This is what he says.
si kwamba nasema ya kuwa kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi kwa hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yote na katika mambo yote nimejifunza kushiba, nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa ni vingi na kuwa na vingi na kupungukiwa. Naweza mambo yote katika yeye aitiaye nguvu.
Philippians chapter 4, verse 11 to 13. Not that I speak in respect of want, for I have learned in whatever state I am wherein to be content. I know both how to be abased and I know how to abound. Everywhere, in all things, I'm instructed both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. I can do all things through Christ which strengtheneth me.
So let me switch to English because of the young people.
Sasa wacha niongee kwa Kiingereza kwa ajili ya vijana wetu.
Philippians 4:13 is very popular.
Philippians mlango wa 4 mstari wa 13 ni muhimu.
A lot of people quote it.
Watu wengi wanaikariri.
Athletes quote it.
Hata watu wanacheza wanaikariri.
Steph Curry has it on his boots when he's playing.
Ukiona Steph Curry hata ameiandika kwa viatu vyake.
But what does it mean to them?
Lakini inamaanisha nini kwao?
Because when you take that verse alone separately,
Kwa sababu ukichukua tu kile kifungo kipekee hivyo, unaweza kukitumia mahali popote.
you could use it anywhere. I can do all things through Christ who strengthens me.
Unaweza kusema tu naweza kufanya kila kitu katika Kristo anayenipa, lakini lazima urudi nyuma.
But you have to go back. What is Paul talking about?
Paulo anaongelesha nini?
He's saying, I've gone through difficult times.
Anasema nimepitia mambo magumu.
I know what it means to be hungry.
Ninajua njaa ni nini.
I know what it means to be full.
Ninajua kushiba tena.
I know what it means to lack.
Najua kutokuwa na chochote.
I know what it means to have.
Na tena najua kukuwa nacho.
But I have learned in all these things, in all these things, being hungry, being fed, having a job, not having a job, being sick, being well, prospering,
Lakini nimejifunza kwa haya mambo yote, kwa haya mambo yote, kuwa na njaa, kama nimeshiba, kuwa na kazi, kama nimefutwa kazi, kama ni mgonjwa, kama nina afya nzuri, kama niko na nimefanikiwa kabisa, kama ninaanguka, kama watu wamenikataa, kama watu wananipenda.
failing, being rejected, being accepted. In all these things, I can do all these things
Kwa haya mambo yote, kwa haya mambo yote naweza kufanya hivi vitu kupitia Kristo ambaye ananipa nguvu.
through Christ who strengthens me. Don't be lazy and you don't study,
Sisemi kwamba ukuwe tu mzembe na usisome, alafu naenda kwa mtihani, alafu naanza kukariri, naweza kufanya mambo yote kupita kwa Kristo.
and then you go to the exam and quote, I can do all things through Christ. Good luck. You get a zero through Christ.
Utapata sufuri kwa Kristo.
So don't just, he's saying, I have been going through these things.
Anasema nimepitia haya mambo mengi.
I have prayed.
Nimeomba.
God, remove this thorn from me.
Nimeomba Mungu tafadhali toa hili la.
And God has said, no, I'm not removing it.
Lakini Mungu amesema hapana.
But I'm going to give you grace.
Lakini nitakupa neema.
He's in prison at one time.
Wakati mwingine ako kwa jela.
And he's going to die.
Na anajua
And he knows he's going to die.
anaenda kufa.
And he says, I've run the race.
Lakini anasema nimemaliza mbio zangu, nimeshikilia imani na nimemaliza vyema.
I've kept the faith. I've finished. But I can do all things.
Lakini naweza kufanya mambo yote.
I can be in this prison
Naweza kuwa hapa kwa jela na tena nitafurahia.
and rejoice. I can fail according to the world
Naweza kuanguka lakini kulingana na ulimwengu, lakini naweza bado kufurahia.
and still rejoice. I can have a lot of problems in my home,
Naweza kuwa na shida nyingi nyumbani kwangu, lakini naweza kufanya haya mambo yote.
but I can do all these things. So when do you give thanks?
Sasa ni wakati gani unashukuru?
All the time.
Wakati wote.
But why would I give thanks in difficult positions?
Lakini kwa nini nishukuru kama niko kwa mambo tofauti tofauti?
So we go to 1 Corinthians
Nataka tuone Wakorintho wa kwanza.
chapter 10, verse 13.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13.
So if you start from verse 10,
Sasa ukianzia mstari wa 10
you will see God is comparing the Israelites to us.
unaona Mungu analinganisha Waisraeli na sisi.
So I'm going to switch back to Swahili.
Sasa nitarudi kwa Kiswahili.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari, nitaanza mstari wa 10.
1 Corinthians chapter 10, and we will read from verse 10.
Wacha nijaribu, wacha nianzie mstari wa 9.
Let's back up to verse 9.
Kwa sababu tuna quote verse 13 sana,
That is because we are very good at quoting verse 13, but we are forgetting where Paul is coming from.
lakini tunasahau anatoka wapi. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayedhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
1 Corinthians chapter 10 from verse 9, the Bible says, 1 Corinthians chapter 10 verse 9, neither let us tempt Christ as some of them also tempted and were destroyed of serpents. Neither murmur ye as some of them also murmured and were destroyed of the destroyer. Now all these things happened unto them for examples, and they are written for our own admonition, upon whom the ends of the world has come. Therefore, let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. There has no temptation taken you, but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above what you are able, but will with the temptation also make a way to escape, that you may be able to bear it.
Kwa nini Mungu anasema nimshukuru kila wakati?
Why does God ask me to praise him all the time?
Kwa sababu Mungu anajua mahali natoka na mahali ninaenda.
Because God knows where I'm coming from and where I'm going.
Na hapa katikati anajua kila kitu.
He also knows what is in between.
Na kila milima na mabonde ambao napitia,
And every Mountain, every valley I'm going through,
anaijua, anaiona, ameikubali.
he knows, he sees, and he's accepted.
Na kwa sababu ameiona, ameijua, ameikubali,
And because he has seen, he knows them, and he has allowed them, he knows where he's taking me.
anajua penye ananipeleka. Na wakati mwingine nikikosea pale chini,
And there are some times if I mess up down there, he says, go back right there.
anasema rudi hapo, rudi standard 1,
You have to go back to grade 1.
au kupita mtihani.
You did not pass my exam.
Mpaka upite mtihani nikuje standard 2.
You have to pass my grade 1 exam to be promoted to grade 2.
Kuna mitihani nimerudia mpaka nimechoka siku hizi.
There are some exams I've gone through repeatedly until I'm tired of them.
Nasema tu Mungu, sasa hivi ukileta
I tell myself, Lord, should you repeat this exam again?
nitajaribu kabisa,
I'll really try.
sitachukia tena, nataka nipite huu mtihani.
I will not hate again. I want to pass this exam.
Sasa amewaambia na watoa Misri na wapeleka Kanaani.
So he's told them, I'm taking you from Egypt, taking you to Canaan.
Ana nguvu, ana uwezo, akisema atafanya.
He has the power. He's able. When he says, he will do it.
Sasa wao
So for them,
amewaambia si twende, twende.
he's told them, let's go.
Ukiangalia kwa map,
If you look at the map,
Misri iko hapa,
Egypt is here,
Israel iko hapa,
and Canaan is just not too far away.
wanapakana.
They are actually neighbors.
Wanatoka Ramses
They are coming from Ramses and going to Canaan.
wanaenda Kanani. Ukitembea kwa mguu, Biblia inasema siku 11.
If you are to walk, the Bible says it will take 11 days.
Twende,
Let's go.
twende.
Let's go.
Sasa wanapoanza safari
But when they begin the journey,
kidogo tu hivi anawaambia sasa ingieni.
just a little bit after starting off, they are told, let's get in.
Anasema hapana,
They say no.
huko kuna magiants,
They say there are giants in that land.
hatutaweza.
We cannot make it.
Ingieni.
God says, let's go in.
Hapana,
No.
wewe umetuleta hapa tukufe hapo, wewe Musa.
Says, no, Moses, you brought us here to die.
Mungu anasema sasa sawa basi sawa,
And God tells them, okay, it's fine.
pinduka,
Okay, let's turn around.
chukueni ile njia nyingine.
Let's take this other route.
Safari ambayo ingechukua siku 11
The journey that should have taken them 11 days,
inachukua miaka 40.
it took 40 years.
Zunguka tu.
Just were rotating.
Mnaamini sasa? Hapana.
Are you now believing? No.
Endelea, endelea.
Okay, keep rotating.
Mnaamini? Hapana.
Are you now believing?
Kama ni hivyo, nyinyi nyote mliotoka Ramses
If that's the case, all those of you who came from Ramses, you will not get into.
hamtaingia. Watu wawili tu,
Only two people, Joshua,
Joshua na yule mwingine anaitwa nani?
Caleb, and Caleb.
Caleb. Wengine wote shu.
Everybody else, no entry.
Sasa Mungu mwenye rehema ananijua.
So God, who is gracious, knows us.
Akisema Charles Kenya, simama, enda.
When he says, Charles Kenya, stand up, go.
Sema wapi?
He says, where?
Huko.
Over there.
Sasa nani atanifuata?
Like, but who will go with me?
Wenda tu.
He says, no, just go.
Nitakanyaga wapi?
Where will I step?
We leta mguu.
It's like, just step up, step out.
Na kwa wakati mwingine naumiza ndugu zangu.
And there are times I bruise my brothers.
Hata kama umekomaa umepitia shida hapa.
If you are an adult, you've gone through difficulties.
Kuna mahali umekwaruzwa.
There are places you've been hurt.
Wengine wenu mna majeraha,
There are some of you who are living with the scars, but you are healed.
lakini mmepona. Lakini hata wakati huo Mungu alisema naelewa.
But even at that time, God says, I understand.
Nishukuru tu, nitakusaidia.
Just praise me. I will help you.
Na hata hapa saa hii kuna wengine wenu mmebeba,
And even right here, there are some of you are carrying, you're carrying loads.
ni magumu, hakuna mtu anajua,
Nobody knows,
lakini Mungu anajua.
but God knows.
Nakwambia wewe nishukuru tu,
And says, just thank me.
niangalie, nitakupeleka.
Look at me. I will take you.
Kwa hivyo kuna wakati uko juu
So there are times you're up, you are praising, praise the Lord.
wanasema haleluya, na kuna wakati mwingine uko tu hapa,
And there are times you're down, you don't even want to talk.
hata usemi, machozi inatoka.
Only your tears are flowing.
Sema Mungu nakushukuru, sipendi lakini nakushukuru,
You say, Lord, I'm thanking you. I really don't even like it, but I'm thanking you.
hata sitaki lakini nakushukuru
I don't even want it, but I'm just thanking you.
kila wakati.
All the time.
Katika Zaburi, hebu tusome Zaburi 189.
Let us look at Psalms
139.
139.
Kwa nini nimshukuru Mungu kila wakati?
Why should I thank God all the time?
Kwa sababu anajua anakonitoa
Because he knows where he's taking me from and where he's taking me.
na kwenye ananipeleka. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniweka mkononi mwako. Maarifa yako ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe upo. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kupaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inzunguke, ningekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku hung'aa kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Psalm 139 from verse 1, the Bible says, O Lord, thou hast searched me and known me. Thou knowest my sitting down and mine uprising. Thou understandest my thought afar off. Thou compassest my path and my lying down, and art acquainted with all my ways. For there is not a word in my tongue, but lo, O Lord, thou knowest it altogether. Thou hast beset me behind and before, and laid thine hand upon me. Such knowledge is too wonderful for me. It is high, I cannot attain unto it. Whither shall I go from thy spirit? Or whither shall I flee from thy presence? If I ascend up into the heaven, thou art there. If I make my bed in hell, behold, thou art there. If I take the wings of the morning and dwell in the uttermost parts of the sea, even there shall thy hand lead me, and thy right hand shall uphold me. If I say, surely the darkness shall cover me, even the night shall be light about me. Yea, the darkness hideth not from thee, but the night shineth as the day. The darkness and the light are both alike to thee. For thou hast possessed my reins. Thou hast covered me in my mother's womb. I will praise thee, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are thy works, and that my soul knoweth right well.
Hallelujah. Amen. Mungu anakujua
God knows you.
mahali upo,
Right where you are, whatever you're going through, He knows you.
unachopitia, anakujua. Ndio maana nakwambia wewe ni shukuru tu.
And that is why He's telling you, just thank me.
Sasa unaposhukuru nini hutendeka?
So when you praise, what actually happens?
Huu ulimi ambao unatumia kwa shukurani
This very tongue we are using to praise
unakuwa na nguvu sana unapomshukuru Bwana.
gets a lot of power when you praise the Lord.
Hebu tuone, twende katika Zaburi 149.
Let's see. Let us look at Psalms 148, 49.
49. Nitakwambia usome tu wakati wako, usome chochote, lakini leo nataka usome tu mstari wa 6.
I will encourage you to read it on your own, but today we just want to read one verse.
Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao.
Let the high praises of God be in their mouth and a two-edged sword in their hand.
Yaani zile sifa zinakuwa kama sasa ni silaha.
It means those praises actually turn into like swords.
Rudi katika Zaburi 8.
Let's go back to Psalms chapter 8.
Biblia inasema hivi.
The Bible says this.
Zaburi 8 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Psalms chapter 8.
Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeweka utukufu wako mbinguni. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu. Kwa sababu yao wanaoshindana nawe, uwakomesha adui na mjilipiza kisasi.
Psalms chapter 8, verse 1 and 2, the Bible says, O Lord, our Lord, how excellent is thy name in all the earth, who has set thy glory above the heavens. Out of the mouth of babes and sucklings thou hast ordained strength because of thine enemies, that thou mightest still the enemy and the avenger.
Haleluya. Yesu anapofika Yerusalemu
When Christ gets to Jerusalem
na watoto wanaimba kanisani,
and the children are singing in the Hosanna, Hosanna,
Hosana, anakariri kifungu hiki.
he is reciting this psalm.
Wanapoambia nyamazeni,
When they tell the kids, keep quiet, he tells them, haven't you read?
anawaambia hamjawahi kusoma katika vinywa watoto ameweka sifa?
Out of the mouth of babes he has ordained praise.
Unapoanza kusifu,
When you begin to praise,
kuna kitu kinafanyika.
something happens.
Katika kitabu cha Yohana tutasoma
In the book of John chapter 6, chapter 16,
16:16. Yesu anazungumzia juu ya Roho Mtakatifu.
Christ is speaking about the Holy Spirit.
Na anasema atakapokuja Roho Mtakatifu
And he says, when the Holy Spirit comes,
atalitukua jina langu na kulitukuza.
he will lift my name and praise.
Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
That is the work of the Holy Spirit.
Tunajua pia kazi ya Roho Mtakatifu ni kukinga kanisa.
And you know also the work of the Holy Spirit is to protect the church.
Kanisa linaponyakuliwa,
When the church is raptured, the Holy Spirit goes with the church.
Roho Mtakatifu anaenda nao. Ndio maana kutakuwa na uchafu sana duniani kanisa likitoka.
That is why there will be lots of evil when the church will be raptured.
Sasa unapoanza kusifu Mungu,
So when you begin to praise the Lord,
ile sauti yako inapoanza kusikika,
once your voice begins to be heard,
Roho Mtakatifu ambaye anajua hiyo ndio kazi yake,
the Holy Spirit, who knows that that is his work, he begins to hover around.
anaanza kuja karibu. Anakuja kwa sababu kuna kazi ambayo ni ya kumtukuza Mungu,
He comes because there is work. Work that's supposed to praise the Lord.
na hiyo ndio kazi yake.
That is the work of the Holy Spirit.
Anapopata kuna mizigo, anatoa hiyo mizigo ili uendelee kusifu.
So when he finds that there are a lot of luggages, lots of baggages, he takes them away so that you can continue to praise God.
Anaposikia roho yako imekuwa na mzigo mkubwa, anatoa ili sifa zako ziendelee.
When he feels that your heart is heavy laden, he takes away that burden so that your praise can ascend to God.
Na ukiendelea kusifu, unasikia kama unakuwa huru.
And as you continue to praise, it's like you begin to get free.
Kama kuna vizuizi vyovyote, anatoa, kwa sababu sasa unamuinua Bwana.
If there are any hindrances, he takes them away because you are lifting God up.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16,
If you look at the book of Acts chapter 16, we won't read because of time.
hatutasoma kwa sababu ya wakati. Paulo na Sila wako gerezani,
Paul and Silas are in prison.
wamepigwa, wamefungwa, wako ndani kabisa.
They've been beaten up. They have been imprisoned. They are deep in the dungeon.
Biblia inasema wamefungwa mikono na miguu.
The Bible says their hands and feet have been cuffed.
Usiku wa manane
But in the middle of the night,
wangenungunika, wangeanza kunungunika,
they would have begun complaining.
wangeanza kusema, Mungu, tunafanya kazi yako na tunateswa.
They would have said, Lord, we are doing your work, but here we are being tortured.
Uko wapi?
Where are you?
Mbona umetuacha?
Why have you left us?
Wewe si ulisema tufanye hivi?
Didn't you ask us to do this work?
Ona vile umetufanya.
What have you done to us?
Wangefanya hivyo.
They would have done that.
Lakini usiku wa manane wanaanza kuimba na kusifu.
But at midnight, they begin to sing and to praise.
Roho Mtakatifu anasikia,
The Holy Spirit hears them,
anashuka.
sends upon them.
Biblia inasema namna gani?
What does the Bible say?
Milango ya gereza
The doors of the jail began to shake and break.
kavunjika. Sifa tu,
Only by praising.
sifa tu.
Just praise.
Wana wa Israeli wamefika, wamevuka Yordani.
The children of Israel had crossed Jordan.
Kumbuka walikuwa wameogopa wasiende.
Remember, they were afraid of going.
Wamefika Yeriko.
They got to Jericho.
Hakuna njia ya kuingia ndani.
There was no way to get into Jericho because they had erected very big walls.
Kuta ziko. Hawezi kupita.
They couldn't get in.
Wanaambiwa hivi:
And they were told,
chukua vinanda
take your instruments, take your trumpets, begin to play.
na trumpeta, mwanze kupiga. Zunguka mji.
Just begin to go round the city.
Siku ya kwanza mrudi kambi.
First day, go back to the camp.
Siku ya pili mrudi kambi.
Second day, go round, then go back to the camp.
Siku ya tatu mrudi kambi.
Third day, go back to the camp.
Siku ya saba mwende mara saba.
On the seventh day, round that wall 7 times.
Alafu mpige kwa sauti
And then blow your trumpets very loud and see what will happen.
na mtaona kitakachofanyika. Wanaanza siku ya kwanza.
The first day, think about it.
Wewe fikiria tu. Yaani sijui tuseme tunapigana na nani, sijui kuna vita huko Ukraine, kuna vita huko, sijui tuseme nani.
There's war everywhere. Ukraine, Russia, I don't know who we should fight.
Sijui tuseme nani.
I don't know which we should say.
Lakini tuseme tu wanaume wakubwa hapa wako mahali wanataka wapige hawa watoto wadogo.
Let's just say all the big men over here, or the mature men are somewhere. They want to beat up all.
Tumefunga hiyo mlango, tumefunga hii.
We've closed the door. We've closed this one.
Hadasa na kina Grace na nini wana vijiti.
Hadassah and Grace and the little ones are only holding tiny sticks.
Wanataka kupigana na sisi.
They want to fight the men in this room.
Tuko hapa ndani.
We are right here.
Sasa asubuhi Hadasa wameamuka.
In the morning, Hadassah is up
Wanaimba hapo, wanapita hapa.
and they're singing as they just dance around.
Na tunawaangalia tu hao watoto.
We are looking at them, like, what are these little kids doing?
Hao watoto wanafanya nini huko nje?
What are they doing?
Siku ya pili ndio hao hata warushi mawe.
Second day, they're again just singing. They're not even throwing stones.
Siku ya saba wanaimba.
On the seventh day, they are singing and dancing.
Akina Kala, akina Thea, akina Grace wanaimba.
Kala, Thea, Grace.
Si tunakunywa chai, tunakula mandazi, hatujali.
We are eating our chai, taking mandazi, samosa, and name it. We don't care.
Alafu wow!
But then, wow, and the entire wall collapses.
Na hii inavunjika. Unaweza kuwa uko katika shida sana saa hii,
You may be in a lot of trouble.
ama ni fikira nyingi tu.
Or maybe you have so much on your mind.
Kilala usingizi haukuji,
During night time, you cannot even sleep.
na ukikuja machozi inajaa kwa pilo.
When you try sleeping, all that fills your pillow is tears.
Mawazo ni mengi.
You have a lot of thoughts.
Jaribu sifa.
Try praising.
Pitu Mungu, mimi sijui,
Tell him, Lord, Lord, I really don't know, but I just want to praise you.
lakini nakushukuru tu. Asante kwa sababu wewe ni mwema
Thank you because you're good and you are able.
na unaweza. Sijui mbele, sijui nyuma.
I don't know what is ahead of me. I don't even know what is behind.
Hii maneno mi siwezi.
I can't manage whatever is at.
Siwezi kupigana na huyu mtu.
I can't even fight this person.
Ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka.
This person is strong. They have power. They have the authority over me.
Mi sina.
I don't have that.
Nikisema niende kotini,
If I say I should take them to court,
ana lawyers wazuri kuliko mimi.
they have better lawyers than what I can get.
Sijui, lakini nitakusifu.
I don't know. But I just want to praise you.
Huenda huko katika siku ya 5
Maybe you're in your fifth day of going round Jericho.
na umeanza kusema hakuna kitu inafanyika.
And maybe you're telling yourself, man, nothing is happening.
Nilizunguka jana hakuna kitu.
I went round this wall yesterday, nothing happened.
Nimefanya, nimeomba, hii ni mwaka wa 6 mimi naomba, hakuna kitu inafanyika.
I've been praying, this is the sixth year, nothing is happening.
Mungu anasema endelea tu.
God says, keep doing it.
Endelea tu.
Keep going on.
Sasa nini hufanyika tunaposifu?
So what happens when we praise?
Uwepo wa Bwana huja kutusaidia.
The presence of God comes to help us.
Na kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kusaidika katika kusifu Mungu.
And we can be helped in so many ways by praising the Lord.
Kama we ni binadamu,
If you are a human being,
kuna wakati uchungu uko ndani, sio wa mwili lakini wa moyo,
there are times when there is a lot of deep pain, not physical pain, but real deep pain within your heart.
ambayo ikienda sasa kwa kisaikolojia inaanza kusumbua zaidi.
Meaning when it becomes a psychological pain, it's going to be very painful.
Hakuna daktari anaweza ponya hiyo.
There is no doctor who can heal that kind of pain.
Hakuna dawa inaweza ponya hiyo.
There is no medicine that can heal that pain either.
Yeye aliyeumba tu peke yake
It's only He who created you who can get right inside and take out that pain and heals that pain.
ambaye anaingia ndani na kutoa na kuponya. Biblia inasema kwamba moyo ambao umevunjika
The Bible says a broken heart
unakausha mifupa,
dries the bones,
lakini moyo ulio na furaha
but a heart that is thankful and rejoicing
hukupatia nguvu.
gives strength and wholeness.
Kwa hivyo kuna mifano mingi sana.
There are many examples we could use.
Naweza kutumia Jehoshaphat vile aliyeshindwa kwa sifa.
We can see how Josephat praised and was very successful.
Siku zingine huwa nakuja hapa sijisikii vizuri,
There are times I come here when I'm not even feeling well.
nimebeba mizigo mingi,
I'm carrying lots of my own loads.
nafikiria mambo mengi.
I'm thinking of so many things.
Saa zingine ni kuhusu kanisa
Sometimes it's to do with the church.
ama mtu ambaye anaumia na ako kanisani,
Maybe somebody who is going through a very hard time and they're in church.
na namuona naumia na yeye.
I look at them and heart with them.
Alafu tunafika wakati wa sifa,
And then we get to a point of praise.
alafu naomba Mungu unisaidie utoe hii
I pray, God, please help me take away all this so that I can just praise you.
ili nikushukuru. Na tunapoanza kuimba
And as we begin to sing and to praise,
na kusifu, ni kama kitu inaanza kuchemka kidogo ndani,
it's like something begins to warm up within me
na roho yangu hupona.
and my heart gets healed.
Nikitoka naona kama niko sawa sawa.
When we get out, I feel like I am all right.
Ndio maana napenda Tumaini.
That is why I like Tumaini.
Kwa hivyo sijui uko wapi,
So I don't know where you are,
lakini unaweza kuleta huo mzigo
but you can bring that burden
na kusema Mungu,
and say, God,
ndio hii, nataka nikushukuru,
this is my burden. I just want to thank you.
unisaidie niwe mtu wa shukurani.
Help me. Help me to be a person of praise.
Tusome kifungu cha mwisho,
Let's read our last scripture for today.
Waebrania 13,
Hebrews chapter 13,
13 mstari wa 15.
verse 15. Hebrews 13:15.
Waebrania 13
Hebrews chapter 13,
mstari wa 15.
verse 15.
Biblia inasema kwamba basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake.
Verse 15, Hebrews chapter 13, the Bible says, by him, therefore, let us offer the sacrifice of praise to God continually, that is, the fruit of our lips, giving thanks to his name.
The fruit of our lips.
Tunda la midomo yetu.
Nataka ujaribu kitu kidogo.
I'd like you to try something small.
Katika kanisa letu tunapokuja katika maombi,
In our church, when we come for prayer, we begin by confessing,
huwa tunaanza na toba, alafu tunaenda kwa kushukuru, kusifu kabla hatujauliza chochote.
and then we begin to praise before we ask anything.
Huwa tunaenda kuuliza vitu baadaye.
We usually ask God for whatever we want later.
Nataka ujaribu wiki hii.
I would like you to try this week.
Una mambo mengi sana.
I know you have a lot of things.
Nataka ujue Mungu anajua unachotaka
I want you to know that God knows what you want.
na pia anajua unachohitaji.
He also knows what you need.
Kuna kile wewe unataka,
There is that which you want,
lakini kuna kitu Mungu anajua unahitaji.
but that is that which God knows you need.
Kuna tofauti.
There is a difference.
Labda wewe unahitaji pesa,
Maybe you want money,
lakini Mungu anajua unahitaji wokovu.
but God knows you need salvation.
Labda wewe unafikiri unahitaji kitu fulani,
Maybe you think you want something different,
lakini Mungu anajua kuna kitu ambacho wewe inatakikana upate.
but God knows there is something specific that you must have.
Kwa hivyo hii wiki jaribu tu kufikiria Mungu asante.
So this week, Just want you to think and say, God, thank you.
Mimi siko hospitali, nasema asante.
I'm not in hospital, just want to say thank you.
Mimi sina mipira kwa mwili wangu, nakula kwa mdomo wangu, nasema asante.
I don't have feeding tubes, I can feed myself, thank you.
Nina mahali pa kulala, nasema asante.
I have a place to sleep, Lord, thank you.
Shukuru tu Mungu.
Just thank the Lord.
Nina miguu miwili, nasema asante.
I have my 2 feet, Lord, thank you.
Hata kama hii ingine haifanyi kazi mzuri, lakini iko.
Even if this one is not functioning so well, I still have them. Thank you, Lord.
Sipendi hii kazi ambayo niko nayo, lakini nasema asante, nina kazi.
I don't even like the job that I have, but Lord, thank you that I have a job.
Jaribu tu.
Just try.
Jaribu tu.
Try.
Huyu mtoto ananisumbua, lakini asante, nina mtoto.
This kid is such trouble to me, but thank you that I have a child.
Sema tu asante.
Just say, Lord, thank you.
Saa zingine huyu mke ananisumbua, lakini nasema asante.
This wife is trouble to me, but thank you that I have a wife.
Jaribu tu kushukuru Mungu.
Just try and thank the Lord.
Tusimame.
Let's stand up.
Nataka tuombe pamoja.
I would like us to pray together.
Ningependa ufunge macho.
I would like you to close your eyes.
Nataka ufikirie tu Mungu amekuwa mwema kwako.
Think about it. God has been good to you.
Na useme tu asante.
And just tell him, Lord, thank you.
Sisemi kwamba shida zako zimeenda,
I don't say that your troubles are gone,
lakini nataka kumwambia Bwana,
but I want you to say, Lord,
kuna mengi umenitendea,
there's so much you have done for me.
na leo nataka tu nikwambie asante.
Today, I just want to praise you.
Kama umeokoka, sema asante kwa kufungua macho yangu.
If you're born again, tell him, Lord, thank you for opening my spiritual eyes.
Na kama hujaokoka, sema asante kwa kipawa cha Kristo, nataka niokoke.
And if you are not born again, tell him, Lord, thank you for the gift of Christ. I would like to give my life to you.
Kama wewe ni mgonjwa, sema asante Bwana, siko hospitali sasa hivi.
If you are sick, tell him, Lord, thank you, I'm not in hospital right now.
Amekuwa mwema kwetu, ametusaidia.
He's been very good to us.
Ni Mungu mzuri,
He's helped us. He's a good God.
anakupenda.
He loves you.
Yoyote unapitia anakupenda.
Whatever you're going through, he loves you.
Mwambie asante.
Just tell him, thank you.
Asante kwa watoto, asante kwa kazi, asante Bwana.
Thank you for my children. Thank you for my work. Thank you, Lord.
Baba, tunakushukuru kwa wema wako.
Lord, we thank you for your goodness.
Wewe ni Mungu mwema.
You are a good God.
Hakuna jinsi tunaweza kukulipa ile umetutendea,
Lord, there is no way we can repay all you've done for us.
lakini kwa midomo yetu na roho zetu tunasema asante.
But from deep within our hearts, we say thank you.
Kando na yale ambayo tunapitia,
Regardless of what we are going through, Lord, you have been good to us.
umekuwa mwema kwetu. Kama ungekuwa upande wetu,
If you had not been on our side, Lord, it would have been worse.
ingekuwa vibaya zaidi, lakini umekuwa upande wetu na tunasema asante.
But you've been on our side. Just want to say thank
Kama ungekuwa upande wetu,
you. Lord, if you had not been on our side,
sio magari tu ambayo yangeharibika,
it's not just the vehicles that would have been destroyed.
tungekufa ama tungepoteza macho ama miguu,
We would have died. We would have lost our eyes or our feet.
lakini ulikuwa upande wetu.
But Lord, you're on our side.
Kama ungekuwa upande wetu,
Lord, had you not been on our side, we wouldn't have a place to sleep.
hatungekuwa na mahali pa kulala, lakini umekuwa mwema.
But you've been good.
Nasema asante.
Just want to say thank you.
Ubarikiwe Bwana, maana wewe ni mwema.
May you be blessed. Well, you're a good God.
Ni katika Kristo tumeomba,
It's in Christ's name we pray.
amen.
Amen.